Jitengeni, jitofautisheni. Leo sisi hapa tumekaa sote hapa msikitini, wallahi anayejua ukweli wa nyoyo zetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wako waliokuja hapa wana yao, si kama mwingine aliyekuja kwamba amekuja kwa ajili ya Allah kujifunza dini ya Allah, amekuja ana lake, Allah anamjua. Na wako waliokaa hapa lakini maskini ya Mungu maisha yao wanategemea majini, wamefuga mifugo ya majini, wana hirizi, wana mizimu, tunao. Siku ya Kiyama sisi hapa tujuani. Siku ya Kiyama Allah atasema sasa, nyinyi waovu nyote, washirikina nyote, jitengeni, mkae mbali na hawa. Hawa tayari watu wa peponi, kazi yao ni hii na hii na hii. Nyinyi wamtazu lyauma ayuhal mujrimun. Leo umejificha, huonekani, watu hawakujui, wanaona ndiye maskini ya Mungu, wewe muovu mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, mshirikina mkubwa, una kufuru kubwa, wala hutaki kuacha. Muislamu, acha shirki, hakuna hadhi katika shirki. Muislamu, shikamana na Allah, acha unafiki, utakufa wewe wakati wote. Anayefaa kutumikiwa ni Allah peke yake, hakuna mwingine yote. Usitumikie nafsi wala mtu wala kiumbe, mtumikie nani? Allah. Kun abdan lillah, kuwa mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote awaye utamwacha, utaondoka, ataondoka, sote tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala al-aminu Jibril yawman ila al-habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Jibril kaja kwa Mtume salama, akamwambia maneno mazito sana. Anaambia, wahbib man shi'ta fa innaka mufarikun bihi, mpende unayempenda, lakini iko siku utafanya nini? Utaachana naye, utaondoka, utamwacha vyovyote wavyo, lakini iko siku utatengana naye na utaachana naye. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamu bilaili, tambua hadhi ya muumini ni kule kuacha kwake usingizi sehemu ya usiku, akawa karibu na Mola wake. Dalili ya mtu anayemtumikia Allah kweli kweli, utamuona ana uwezo mkubwa wa kujitenga usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye hamtumiki Allah usiku hawezi, hawe na akiweza si kwa ajili ya Allah. Kuna jambo limemshughulisha katika hilo la utumishi, limemfanya lazima akeshe, lakini kwa ajili ya Mungu inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini muumini wa kweli kweli hasa kwa ajili ya Allah, basi utamuona nyakati maalum za usiku akijitenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuelewe sisi ni waja wa Allah, tumekuja kwa ajili yake yeye, na kila kitu sisi chote tu kakimiliki yeye, ndiye anayetulisha maisha yetu sisi. Tutaondoka kwa idhini yake, si kwa idhini ya mtu mwingine yote. Kwa hiyo tutaambiwa wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun alamu ahdi alaykum ya bani adam an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Bas, aya ziko wazi.